807,000 Kenyans who are affected by these floods.
Idadi ya Wakenya waliofariki kutokana na mafuriko nchini imefika watu 237 huku idadi ya walioathirika ikiongezeka.
The public who suffer from other ailments are refraining from visiting medical facilities.
Baraza la magavana limelalamikia idadi kubwa ya wagonjwa wanaokataa kwenda hospitalini ili kupata matibabu kwa kuhofia kuambukizwa virusi vya korona. Maafisa wa tume ya EACC wamewakamata maafisa watatu wa serikali ya Kilifi kwa madai ya ufisadi. Naam, karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za Mbiu ya KTN. Maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi nchini wamewakamata maafisa watatu wa serikali ya kaunti ya Kilifi kwa madai ya ufisadi. Miongoni mwa waliotiwa nguvuni ni katibu wa serikali ya Kilifi Arnold Mkare, afisa mkuu wa afya ya umma Aidan Alio sambamba na Bilal Madzoya ambaye ni afisa wa huduma za matibabu. Kulingana na afisa mkuu wa EACC katika kanda ya Pwani Kaskazini ambaye aliongoza operesheni hiyo, maafisa hao wamenaswa baada ya kukosa kutoa nakala za matumizi ya pesa za mradi wa jumba la matibabu lililoko mjini Kilifi ambalo liligharimu mamilioni ya pesa. Jumba hilo ambalo limezinduliwa hivi majuzi kutumika kama jumba la wagonjwa wa virusi vya korona linadaiwa kugharimu shilingi milioni 493 katika awamu ya kwanza, huku ya awamu ya pili ikitarajiwa kugharimu kima cha shilingi milioni 398.
All relevant officers dilly-dallying, running here and there, promising they will give them documents. The head of procurement, chief officer health, the county secretary, and at the end of the day, they were insulted and they became looked helpless. But we know very well that as EACC, we are a constitutional body. We have powers under our act, and that's why we felt that we have to come and arrest those ones who have not played their role as accounting officers in their various ministries or departments.
Came here today for the reason that the county officers have been reluctant, or they have neglected, or they have failed, whether deliberate or not, we don't know yet, to provide EACC with the documents that we require and the information for this investigation. And today we came here to pick those officers who have refused to provide EACC with those documents. And we have picked with us the county secretary and other three senior county government officers, whom we are going to our offices with them, for them to explain to us why they have failed or neglected to provide us with the documents.
Na baraza la magavana limelalamikia idadi kubwa ya wagonjwa ambao wanakataa kwenda hospitalini kupata matibabu kwa kuhofia kuambukizwa virusi vya korona na wagonjwa wengine pamoja na wauguzi. Baraza hilo limesema kwamba litatoa vyeti vya kuruhusu kufunguliwa kwa hoteli bila malipo. Magavana waliozungumza wakimlaumu msimamizi wa bajeti kwa kuchelewesha kutolewa kwa shilingi bilioni 85 za mgao wa kaunti na hivyo kusababisha kaunti mbalimbali kushindwa kuwalipa wahudumu wa afya.
We want to assure you that precautionary measures have been put in place to separate suspected cases of COVID-19 from other medical cases. We wish to encourage members of the public who are unwell to continue visiting our medical facilities to access medical attention to avoid unnecessary deaths at home. Hotel owners should note the inspection by the county public health official for purposes of attaining the reopening license. The reopening license is free. You are encouraged to comply with the Ministry of Health guidelines and directives, and then apply to your respective county governments for inspection to ensure we are more eateries open.
85 billion haijatolewa.
Kwa hivyo tuko na changamoto kubwa kama governors kupambana na hili janga, kwa vile pesa hatuna, na ile pesa ambayo tuko nayo tumeitumia, so tunakuwa na changamoto kubwa. So tunaomba kwamba control of budget na treasury watoe hizo pesa. Ni kweli kwamba kaunti zingine hata kama Vihiga hatujalipa mshahara kwa vile hii maagizo tena ya pending bills ambayo tumewekewa kwamba lazima tulipe kwanza ndio mshahara itolewe. Nafikiri kwangu sio vizuri kuweka pending bills na jambo la mshahara ya mtu ambaye amefanya kazi kwa mwezi mzima.
Na Wakenya ambao wanaishi kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania eneo la Lungalunga wametakiwa kuzingatia maagizo yote yaliyowekwa na serikali ili kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Katibu mwandamizi katika Wizara ya Usalama Dhadho Godana amewashauri Wakenya kutovuka mipaka hadi nchini Tanzania kwa maombi, akisema wasikose kamwe kufuata kanuni mpya zilizowekwa. Alizungumza alipozuru maeneo ya mpakani ya Lungalunga, Vanga, Jasini na Shimoni.
As long as umeamua kuishi katika mpaka yetu, utafuata yale ya hapa. Na ninawasihi, mnaletewa mambo mengi ya uvumi, msiyasikize. Sikizeni ile ambayo mnapewa na Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Kenya. Sisi ni mandugu na Tanzania, hatuwezi punisha. Lakini wao wameamua kuchukua approach yao, sisi tumechukua approach yetu. Wewe fikiria leo sisi tumejinyima kutembea usiku, hatutoki kwa manyumba, hatukaribiani, hatuendi kwa nyumba za ibada. Wao kwingine kuwe free, halafu tena waje watuletee mzigo. Hapana. Mua ndugu, lakini undugu kwa sasa simamisheni mpaka haya mambo yaishe. Kuna wengine wachache hata hapa walikuwa wanajiba kwenda kuswali huko. Hiyo si sawa hata kidogo. Himaya ya Jamhuri ya Kenya na himaya ya Jamhuri ya Tanzania ina approach COVID-19 njia tofauti. Fuata yetu upone.
Kwa hiyo wananchi wangu wa Vanga, ningewaambia kwa roho ya unyenyekevu, tujichunge na hii maradhi. Hii maradhi, angalia Mwenyezi Mungu alivyoleta hii maradhi. Wale watu wanajiita superpower big nation, Amerika wenyewe, Italy, wapi, wamekufa wangapi?
Na serikali ya kaunti ya Kilifi imezindua ugavi wa miche 30,000 ya minazi kwa wakulima ili kuboresha kilimo cha nazi huko Pwani baada ya kudidimia kwa miaka mingi kufuatia mazao duni na ukosefu wa soko la nazi. Idara ya kilimo katika kaunti ya Kilifi kupitia taasisi ya utafiti wa kilimo nchini KARI iliagiza miche ya minazi kutoka taifa la India inayokuwa na kuvunwa katika kipindi cha miaka 3 pekee. Akizindua mpango huo, gavana wa Kilifi Amason Kingi amesema kwamba kuboreshwa kwa mazao hayo kumetokana na utafiti uliofanywa ili kufufua ukuzaji wa zao hilo na kuwawezesha wakulima kupata faida zaidi bila changamoto. Awamu ya kwanza itawalenga wakulima 180.
Levels for coconuts will be increased significantly. Okay, for this financial year, currently we have already supplied around 25,000 local seedlings, and we're also supplying more this week, about 15,500.
Mwanamke mmoja anadaiwa kumuua mumewe.
Lakini tulipofika India tukapata kwamba wale wana aina ya mnazi ambayo aina ile mwanzo inazaa kwa muda mfupi, pili haikui kirefu, kimo chake si kirefu kama ile minazi ambayo tunaiona. Kwa hivyo bila shaka mkulima wetu hawezi kuhatari, maisha yake hawezi kuwa katika hali ya hatari.
Mwanamke mmoja anayedaiwa kumuua mumewe pamoja na wanawe wa kike wa miaka 13 alifikishwa katika mahakama ya Nyeri hii leo.
Mshukiwa Naomi Wanjiku anadaiwa aliwaua wawili hao nyumbani kwao katika kaunti ya Nyeri mnamo Aprili 11. Katika uamuzi wake, jaji wa mahakama ya Nyeri Jairus Ngaah ameagiza mshukiwa alazwe katika hospitali ya rufaa ya Mathare hadi mnamo tarehe 18 mwezi Juni, wakati kesi hiyo itakapotajwa tena. Awali jaji huyo alikuwa ameagiza mshukiwa afanyiwe uchunguzi wa kiakili.
I've considered the report filed in court by the state in respect of the mental status of the accused. According to this psychiatrist's report, the accused has a mental disorder called major depressive disorder. In the doctor's opinion, the accused is of unsound mind and therefore not fit to plead. So in these circumstances, I would agree with both the learned counsel for the state and the learned counsel for the accused that the proper place for the accused is a mental treatment facility. Accordingly, I direct that the accused be escorted to Mathari Mental and Referral Hospital, where she will be treated. So this case shall be mentioned on 18th June 2020 to confirm the progress of the accused's treatment.
Na gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko sasa anamtaka spika wa bunge la kaunti hiyo Beatrice Elachi kuelezea ni vipi bajeti ya ziada iliidhinishwa na kupitishwa bila kufuata utaratibu unaofaa. Kupitia msemaji wake Ben Mulwa, Sonko amesema utaratibu unaofaa haukufuatwa na Elachi anafaa kufafanua zaidi.
Have a personal problem with the governor who are behind even the development of that budget. Even up to today, the speaker has never told anybody who authored that particular budget that was discussed on the 2nd of April 2020. So the governor still maintains the same position. Everybody who is involved in the implementation of the deed of transfer must operate within the confines of the law. The deed of transfer is extremely clear. There are only 4 functions that were transferred to the national government. The rest of the functions, as outlined in Schedule 4 of the Constitution, still remain with the county government of Nairobi. And most importantly, one thing that the speaker has failed to acknowledge is the fact that Article 187(2)(b), upon which the deed of transfer was developed, rests all the responsibility with the county government of Nairobi. So in the event questions will be raised, like in this particular case, if this illegal budget succeeded to go through and was not degazetted yesterday as it happened, ultimately responsibility will be held upon the county government of Nairobi and not the NMS. So the governor still insists everybody must operate within the confines of the law, and everybody must operate within what is provided for within the deed of transfer, and everybody must also respect the goodwill that the president and the governor has demonstrated so far, so that this implementation process is successful. It is the wish of the president and even the governor that this process succeeds. This idea of a few individuals pursuing their narrow interests and introducing unnecessary theatrics into the process will not be allowed.
Mtazamaji, basi tunafikia tamati mwa taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Namuona mwenzangu Hassan Juma akiingia studioni kwa ajili ya mtazamaji sana anakuwa msumbufu sana, anaingia hapa karibu na kamera, lakini asante sana kwa kujumuika nasi. Jukwaa hili namwachia yeye kwa ajili ya Zilizala Viwanjani. Jina langu ni Mary Kilobi Atwoli. Endelea kutazama runinga ya KTN News. Ungana nami mwendo wa saa 1 kwa taarifa za KTN leo.